Aya ya Chadema, miaka 5 wote Chadema, Chadema, kura zote wewe, Chadema, namba moja wewe.
Na hapa nipo katika maandamano yanayoendelea katika jiji la Mwanza. Hili ni eneo la kutokea Buhongwa kuelekea mjini kati. Katika eneo hili linaongozwa na Mheshimiwa Antipas Lissu, mwenyekiti msaidizi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Taifa. Na katika eneo hili tunaona wapo watu mbalimbali wakiwemo mabodaboda pamoja na wadau wengine wa hapa mkoani Mwanza ambao wamekuwa katika mwitikio mkubwa kushiriki katika maandamano haya. Pengine nimuulize mmoja wa bodaboda hapa atuambie pengine ni kwa nini ameshiriki katika maandamano haya. Tuambie wewe kwa nini umeshiriki katika maandamano haya?
Sababu ya kupenda chama changu.
Sababu ya kupenda chama changu. Kuna sababu yoyote ambayo unaweza kusema kupitia wewe kushiriki katika maandamano? Wewe anasema anakipenda chama chake, ndio maana ameamua kushiriki katika maandamano haya. Pengine namtafuta mtu mwingine aweze kutuambia kwamba ni kitu gani kimemsukuma aweze kushiriki katika maandamano haya.
Nimesukuma kushiriki katika maandamano haya kwa sababu ya ugumu wa maisha. Maisha ni magumu, vitu vinapanda bei, watu wanaishi maisha ya shida sana. Kwa hiyo mimi nimethubutu kuwepo katika maandamano haya ili niweze kuwashawishi na wenzangu kuwa wasiogope, maana serikali iliyoko madarakani ina uwezo wa kukosolewa na ikaelewa na ikarekebishwa. Kwa sababu hiyo nimekubali kusimama na kuungana pamoja na wanachadema hawa kwa ajili ya kujitetea mimi pamoja na Watanzania wenzangu, ili kusudi serikali iweze kusikia kilio chetu na kuweza kubadilisha mfumo wao walio nao na kuwasikiliza wananchi wenye hali ya chini.
Asante sana, asante sana. Ametoa maoni yake kwamba ni kwa nini ameweza kushiriki katika maandamano haya. Pengine yupo mama hapa anahitaji kuongea. Ni kwa nini umeshiriki maandamano haya?
Nimeshiriki maandamano haya kwa sababu maisha ni magumu. Serikali haioni, wanapandisha sukari, wanapandisha nauli, watoto wanashindwa kwenda shule kwa sababu ya njaa ya ukame wa sukari. Tunaona haki washushe biashara ya sukari, washushe bei ya sukari ishuke. Tunahangaika sana, mananasi hakuna, kila kitu hakuna, serikali haiangalii. Tunaomba na wafanyakazi wa serikali waungane pamoja na wananchi kusimamia rasilimali za Tanzania ili kila mwananchi aweze kushiriki, aweze kuwa na amani katika nchi yake na matukio ya maisha mazuri, sio wao tu.
Asante sana mama, asante sana. Hayo ni baadhi ya maoni ya walioshiriki katika maandamano haya. Kutoka katika maandamano haya, mimi ni Vitus Albert wa Nipashe Digital.
Kueleza ukweli, bunge la watuhumiwa, ufisadi wa nchi lika.